Hujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel. Na leo tena, kama ulikuwa bado hujasubscribe katika channel yetu, kumbuka kusubscribe kisha kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unaendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka katika channel yetu. Na leo tunaenda kuangalia sababu 5 za kwa nini tuombe. Sababu 5 za kwa nini tuombe. Tukianza na sababu ya kwanza kabisa, kimsingi Mungu anasikia maombi yako. Wakati mwingine yawezekana tunakata tamaa za kuomba. Tunaona hatuna maana ya kuendelea kuomba kwa sababu tunaona kama Mungu hatusikii. Lakini sikia, Mungu bado anasikia maombi yako. Hata kama unaona kwamba hajibu, yeye bado anasikia. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 33 fungu la 3 anasema, niite nami nitakuitikia. Yeye anasikia. Unapomwita, unapomsogelea, unapomjia, anasikia na yeye atakuitikia. Lakini sababu ya pili ya kwa nini tuombe ni kwamba utapata jibu. Sababu ya kwanza ni kwamba Mungu anasikia, lakini sababu ya pili ni kwamba utapata jibu. Ukisoma katika kitabu cha Luka 11 fungu la 9, yeye Yesu mwenyewe anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Cha ajabu ni kwamba tunabisha kidogo sana, tunabisha kidogo alafu tunaacha, tunaendelea na shughuli zingine kwa sababu tunaona Mungu hatujibu. Lakini leo nakuletea hii sababu kwamba bisha nawe utafunguliwa. Haijalishi itachelewa kwa muda gani, wewe bisha tu, Mungu atakufungulia. Sababu nyingine ya nne ni kwamba Mungu anahitaji kukubariki. Mungu anahitaji kukubariki. Mungu anahitaji uende tu ukabishe naye ashushe baraka zake kwako. Lakini cha ajabu hatuzihitaji hizo baraka. Tunaona kwamba tunatakiwa tuamke, tuende kwenye shughuli zetu pasipo kumwomba Mungu kwamba yeye ndiye aweze akawa kiongozi wetu katika shughuli zote hizo ambazo tunaenda kuzifanya. Tukitambua hilo, tutaokolewa na tutapewa baraka. Tutaziokoa zile baraka ambazo zimekuwa zikipotea. Tutaziokoa zile baraka ambazo zimekuwa zinaenda tu kwa watu wengine na sisi tumeona hatuna haja ya kuzipata. Lakini sababu ya mwisho kabisa ni kwamba maombi yanamfanya Mungu afurahi. Pale ambapo Mungu anatambua kwamba watoto wake wanaenda kwake na kumwomba, anatambua kwamba watoto wake wanamtambua kwamba yeye ndiye mtoaji, yeye ndiye yeye pekee ambaye anaweza kuwapatia uhai, maisha na vitu vyote au mahitaji yote ya kila siku. Kwa hiyo maombi yanamfanya Mungu afurahi. Hivyo unapopeleka maombi yako kwa Mungu, Mungu anafurahi. Hizi sababu 5 utakapozitambua na kuzifanyia kazi, maombi yako yatakuwa na mabadiliko katika maisha yako na baraka nyingi zitafurika katika maisha yako kwa sababu umeamua kumwomba Mungu. Amua leo kumwomba Mungu. Hakika Mungu anajibu. Mwisho kabisa ni kwamba unaweza ukapeleka shida zako na maumivu yako kwa Mungu. Mungu anahitaji upeleke shida zako na maumivu yako kwa Mungu. Yuko tayari kukupokea, yupo tayari kukusikia. Peleka maumivu na huzuni zako kwa Mungu.